Shalom, shalom. Nawapenda na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru kwa nafasi hii tena ya kuweza kuzungumza na nyie maneno ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatakasa neno hili kwa damu yako takatifu. Kila atakayesikia neno hili lizae matunda ndani yake, lisipite bure kwa kila atakayelisikia, maana neno lako linasema neno ni roho. Aliposema nami roho iliniingia. Na mimi neno hili ni roho, kama jinsi ilivyo roho. Kila atakayelisikia neno hili likaingie ndani yake na kuzaa matunda mema. Nafungua milango ya fahamu, masikio ya rohoni, ili neno hili lipate kuzama mpaka ndani na kufanya kazi. Baba, nifunike kwa damu yako, sema kupitia kinywa changu. Mbariki msikilizaji anayekwenda kusikia neno hili. Roho wako atawale mahali hapa, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi ni siku njema tena yenye furaha. Neno langu la leo linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika au msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu mara nyingi msingi ndio unaobeba nyumba. Nyumba ili iwe imara inategemea na msingi. Ndio maana mara nyingi sana mtu akiwa anajenga nyumba, msingi ni kitu cha muhimu sana kukisimamia. Kwa sababu ukiharibu tu msingi, basi umeharibu nyumba yote. Msingi ukiwa mbovu, hiyo nyumba haichukui raundi, itabomoka. Kwa sababu gani? Msingi umekosa uimara. Ila msingi ukiwa imara, nyumba hiyo itakuwa imara. Ndio maana msingi unatakiwa uugharamie kwa gharama yoyote, kwa sababu msingi ndio unaobeba nyumba. Nakumbuka Biblia inasema kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mwanaume ni kichwa cha mkewe. Kwa lugha nyingine, msingi huku chini ni mwanamke. Msingi ni mama. Msingi ni mama. Ili nyumba iwe imara inategemea na mama wa nyumba hiyo. Ili nyumba iwe imara inategemea mama wa nyumba hiyo, maana mama ndiyo msingi unaobeba nyumba. Tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 11 na ule mstari wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Swali. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa lugha nyingine, nyumba hata ikiwa nzuri itafanyeje na msingi ushaharibika? Itabomoka tu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi wa nyumba ni mama. Mama ndiyo msingi wa nyumba. Mama akiharibika, nyumba inaharibika. Mama akiharibika, nyumba inaharibika. Kwa sababu mama ndiyo msingi wa nyumba. Ili nyumba iwe ni nyumba nzuri, iwe ni nyumba ambayo watu wakiangalia wanasema ni nyumba ya mfano, inategemea na mama wa nyumba hiyo. Ili watoto wa nyumba hiyo waongoke, inategemea na mama wa nyumba hiyo ni wa aina gani. Maana mama ndiyo msingi. Mama ndo anakaa nyumbani na watoto, mama ndo anafundisha watoto. Asilimia kubwa mama ndo anabeba kila kitu nyumbani.
Ndiyo maana mama ni kitu cha lazima sana ndani ya nyumba. Na sio mama ili mradi mama, mama wa aina gani ambaye yuko humo ndani, ili watoto wa nyumbani waharibike. Ili watoto waharibike inategemea na mama wa nyumba hiyo. Watoto wakiharibika, mama ndio anawaharibu. Hapa nikisema hivi, sisemei wale, kuna watoto ambao shetani anawaiba. Kuna watoto wanaibiwa na shetani, lakini hao watarudi tu. Kwa sababu kuna mtoto unamwangalia mzazi na tabia za mtoto ni vitu viwili tofauti. Unaangalia mzazi, wazazi wake wenye hekima, wazazi wake wenye adabu, wazazi wake wenye tabia njema, lakini mtoto anaenda kuwa ni mtoto wa ajabu. Huyo tunaita shetani amemuiba, atamrejesha. Shetani amemuiba, atamrejesha. Lakini mtoto ambaye anaharibiwa na mzazi wake, anaharibiwa na mama yake, mama ndiyo chanzo cha kuharibu mabinti zake. Mama ndiyo chanzo cha kuharibu watoto wake wa kiume na wa kike. Kwa sababu ili baba afanikiwe, mafanikio hayo yanategemea na mama wa nyumba hiyo. Ndio maana nilihubiri kipindi fulani nikasema, mwanamke wa kuoa ni kitu cha kuangalia sana. Kwa sababu mama amebeba mafanikio ya nyumba. Mama amebeba vitu vingi ndani ya nyumba. Watoto ili waongoke ni mama, na sio kazi ya baba. Baba ili afanikiwe ni mama. Lakini kuna wanawake wengine ni hatari. Mwanamke hawezi kumshauri mume wake. Mwanamke kila vazi likitoka ni yeye. Mwanamke hajui maendeleo. Mwanamke anaharibu watoto. Anawaharibuje? Yaani mama ndo ana matendo mabaya, matendo yake mabaya ndo anaenda kwa watoto. Anawafundisha watoto. Watoto wanajifunza tabia mbaya kwa mama. Tusome kifungu kingine. Nasoma Methali. Nasoma Methali 22. Nasoma Methali 22 na ule mstari wa 6. Nasoma Methali 22 na ule mstari wa 6. Nasoma katika jina la Yesu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Narudia tena, Methali 22 na ule mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kumlea mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake unamlea kuanzia huku chini, unaanza kumfundisha bado ni mtoto mdogo. Kwa lugha nyingine unaanza kutengeneza msingi. Msingi wa mtoto ni yale mafundisho ya udogo, ya anayopata udogoni. Yale mafundisho unayompa akiwa mtoto mdogo, yale ndio yanaitwa msingi. Na ule msingi ndio utambeba mpaka atakapokuwa mtu mzima. Biblia inasema naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Na haiachagi hata kama atapotea, lakini atarudi, atakumbuka. Mtoto atafanya nini? Atarudi, atakumbuka. Hapa.
Siongelei mtoto ambaye ameibiwa na ibilisi, naongelea na mtoto ambaye anaharibiwa na wazazi wake na mama yake. Mlee mtoto tangu udogo wake, anza kumfundisha kufanya hivyo ni vibaya, kufanya hivyo ni vibaya, hata iacha njia hiyo hata atakapokuwa mzee. Tabia uwaga zinatengenezwa, msingi uwaga unatengenezwa, unajengwa, msingi uwaga unajengwa. Akili ya mtoto ikoje inategemea na mama. Ndio maana mara nyingi sana unasikia mtoto anasema eti kwa nini umekuwa mjasiriamali? Anakuambia nilikuwa namuona mama yangu na mimi nikapenda. Zamani watoto wao wanasimuliana, mama yangu alikuwa anafanya hivi, mama yangu, mama yake alikuwa jasiri. Wewe ni mama wa aina gani? Watoto wako watakusimuliaje? Watoto wa wengine wao wanasimulia wazazi wao vitu vizuri. Mimi nimekuwa hivi kwa sababu ya mama yangu. Na watoto wengine wanaharibika kwa sababu ya mama zao. Mama zao ndo makuadi wa kuwafanyia watu wengine ukuadi mbele ya watoto wao wakiwa wanaona. Mama zao ndo wasengenyaji mbele ya watoto wao wakiwa wanaona. Mama zao ndo wanaowadharau wachungaji mbele ya watoto wao wakiwa wanaona. Mwisho mtoto anakuwa hana maadili. Nini msingi? Mtoto huwa hafundishwi kwa kumwambia, mtoto anafundishwa kwa matendo. Vitendo ndivyo vinamfundisha mtoto. Usimwambie mtoto anakuona unaiba, alafu mwambie kuwa usiibe. Mtoto hafundishwi hivyo. Mtoto anafundishwa kwa vitendo. Mlee mtoto katika njia impasavyo. Anza kujenga msingi wake tangu chini. Na sio kusema bwana ye atakuwa tu, atabadilika. Atabadilika ndio, lakini kwa kumwambia. Kwa kufanya nini? Kwa kumwambia, kwa kumrekebisha, kwa kumwambia hili ni kosa. Yaani mama mtoto wake anafanya vitu vya ajabu, vituko, anamuacha tu. Ye mwenyewe mama ndo wa kwanza kumfundisha mtoto. Yaani hiyo nyumba mtoto anakuja na wakwake, na mtoto anakuja na wakwake, mama anakuja na wakwake. Yaani ni kawaida. Mama anafanya vituko mbele ya watoto, hajui kama anamfundisha mtoto tabia mbaya. Mama mwenzangu, wewe ni wa aina gani? Tena dunia sasa hivi tunasema watoto wa siku hizi hata hawasikii. Hata ukiwaambia hawasikii. Usiachie dunia mtoto wako. Hata mimi ni mama, ninajua kabisa kulea mtoto ni kazi kubwa sana. Lakini hilo jukumu Mungu alitupa kwa sababu anajua tunaliweza. Na pale ambapo mtoto anapopotea kwa bahati mbaya, tutamwombea Mungu. Mama mwenzangu, Mungu alikupa akili, tumia kwanza akili zako na busara zako kwa kumwokoa mtoto wako. Likikushinda ndio uende kwa Mungu. Lakini wewe usiwe chanzo ama chachu ya kuharibu mtoto wako. Ushamharibu mwenyewe na tabia zako, alafu baadaye unasema uende kuomba, ama mwanangu amepatwa na kitu gani? Yaani mama mtoto wake anafanya vituko vya ajabu, anamwangalia na anamsupport. Msingi ukiharibika, mwenye yake atafanya nini? Mama akiharibika, baba na watoto watafanya nini? Nyumba nzima inaharibika. Kwa sababu gani? Mama ameharibika. Wakati mama ndiyo anayeweza kuongoza watu ndani ya nyumba. Ili mtoto ajue kupika ni mama ndo anamfundisha. Mama unawawekea watoto wako wa kike mahouse girl. Matokeo yake mtoto anaolewa hajui kupika hata chai. Mama mwenyewe hajui kupika hata chai, hajui kumwandalia mume wake meza. Mama mwenyewe hajui kupika chai, hajui kupika ugali, hajui kufanya kazi za nyumbani. Anamtegemea house girl ndo amfanyie. Unaharibu watoto kwa sababu yule mwingine mwanao akiolewa kule anakoenda kule, penginepo mume wake hana uwezo wa kumchukulia house girl. Na mwanao ndo kasha kufuata wewe sasa. Hawezi kupika hata chai. Sio kila mtu ambaye ameweka mahouse girl Anakuaga afanyi kazi. Kuna mtu ameweka wasaidizi lakini anafua nguo za mume wake, lakini anampikia mumewe chakula. Lakini tumekuwa na watoto ambao hawawezi hata kuosha vyombo. Tumekuwa na watoto ambao hawawezi hata kujifulia nguo, hawawezi hata kusafisha nyumba. Kwa sababu gani? Wazazi wameharibu watoto. Unamwekea house girl, unamwekea mfanyakazi. Akiolewa na mume ambaye hana uwezo wa kumwekea mfanyakazi, hawezi kupika, hapo ndo apate bahati. Hata akipata bahati akiolewa na mwanaume ambaye anasema mimi nitamchukua hivyo hivyo hata kama hajui kupika, kuna siku tu ya mumeo atataka mpikie, sijui atampikia kitu gani. Hayo yote ni malezi ambayo mama unatakiwa umpe mwanao, hata kama una uwezo wa kumwekea wafanyakazi, lakini mtoto ajue kufua, mtoto ajue kuosha vyombo, mtoto ajue kupika, mtoto ajue kila kitu. Mama umfundishe mwanao. Hata we mwenyewe, si kwa sababu una uwezo wa kuwekewa mahouse girl, na we pia muonyeshe mtoto wako mfano, uwe mfano wa kuingia jikoni na kupika. Yaani kuna nyumba ni hatari. Unajua mimi nilikuwa nashangaa, nyumba inaweza ikawa na mabinti hata watatu, vyombo vinaozea ukumbini. Hawaoshi, wanakula na kuvitupa hapo. Wanakula wanatupa sahani hapo. Ikifika saa 10 kila mtu anaenda kwenye misele yake. Nini? Mama ameharibu misingi ya watoto. Mama kabisa. Yaani mama anatoa hela, anamuita, anampa mtu hela aje amsuke mtoto wake wa kiume. Anasema njoo msuke mtoto wangu wa kiume. Mtoto anasukwa mpaka anamaliza. Wa kiume, sio wa kike. Mama anaharibu mtoto. Siku mbili tatu mtoto akiwa ndivyo sivyo, unaanza kumlaumu mtoto. Unaanza kumpeleka kwenye maombi wakati wewe ndio ulimharibu. Siku moja mtoto wangu akaniambia, eti mama, kwani kusuka dhambi? Kwani mwanaume kusuka dhambi? Mwanaume hawezi kusuka. Nikamwambia, kwani wewe umetoka wapi? Akasema mimi nauliza, kwa nini wewe unasema kusuka ni dhambi mama? Kwa nini wewe unatuambia mtoto wa kiume hawezi kusuka? Nikamwambia ndio hawezi kusuka. Akasema mbona fulani anasuka na anaendaga kanisani, tena kanisa letu lile lile. Mambo ya ajabu sana. Mtoto wa kiume akae chini asuke, mama yake anamruhusu, mama anapeleka mtoto kwenda kutobolewa masikio wa kiume. Jamani, dunia inaenda wapi? Mama mwenzangu, utajibu siku ya mwisho. Utajibu hiyo pesa ulioitoa wewe kwa ajili ya kumharibu mtoto eti asuke wa kiume, atoboe masikio. Utajibu, utasimama kwa miguu yako siku ya mwisho. Unajiuliza dunia inaenda wapi? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki ndio huyo mtoto ambaye wewe unaenda kumtolea pesa mtoto wa kiume eti asukwe. Unatoa hela mtoto wa kiume atobolewe masikio. Na haya yote anayefanya ni mama. Mama, watoto wakiharibika ni mama. Alafu baadaye wakisharibika unasahau kama ni wewe, unaanza kumpeleka kwenye vyumba vya maombi, unaanza sijui kuomba msaada, umesahau ulichokuwa unakifanya, ulikuwa unapanda mbegu. Mungu akusaidie sana mama mwenzangu. Mama ni msingi. Mama lazima atengeneze msingi wa watoto wake. Mabinti hawajui kazi, mabinti hawajui hata kuosha vyombo. Mabinti si mabinti. Mtu anaoa binti wa mtu anaoa mzigo. Watoto wa kiume hivyo hivyo. Nini wameharibiwa na wazazi wao? Acha kudekeza watoto. Mwache mtoto afanye kazi, na wewe mama ndio uwe mfano wa kufanya kazi. Hasa wamama wa Ulaya, eti wamekuja Ulaya, hawezi kumpikia mume wake ugali, hawezi kutenga mezani. Yeye ni kumwambia tu nenda kachukue maji pale, bomba lile pale nyuma yako. Na wewe jipikie, unaweza kupika, ni Ulaya huku. Mimi nikiwahi nipike, wewe ukiwahi pika. Sio vibaya, lakini huko ni kumharibu mtoto. Mtoto anapokuona hivyo ndo na yeye anaenda kumfanya mumewe hivyo hivyo.
Sasa kwa bahati mbaya yule mume wake si mume wako. Hapo sasa acheni kuharibu watoto wa mama wenzangu. Mama ni msingi. Mama anatengeneza nyumba, anatengeneza watoto wake. Mama anatengeneza watoto wake. Mama ndio mtengenezaji wa nyumba. Ili nyumba ipendeze ni mama, baba afanikiwe ni mama. Tusimame tulinde watoto wetu. Kuwalinda ni pamoja na kuwafundisha tabia nzuri. Mungu abariki neno lake na kupenda sana. Karibu tena kwa kipindi kijacho. Usisahau jina langu naitwa Deborah Florent. Nakupenda. Kipindi changu kinaitwa Ng'ambo ya Mto Jordan. Ng'ambo ya Mto Jordan ni kipindi ambacho kitakuletea ushuhuda. Ninaamini ushuhuda wangu. Kila siku ninakwambia ushuhuda wangu utakupeleka hatua moja ama nyingine. Wewe unaendelea kunisikiliza, nisikilize kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Share kwa wengine wasikie jumbe hizi, na siku ya ushuhuda nao pia wasikie ushuhuda. Kila aliyempata Kristo ana ushuhuda. Ndugu yangu ana ushuhuda. Ninao ushuhuda ambao utagusa maisha yako. Mungu akubariki sana. Tuombe. Ninakushukuru Mungu Baba kwa sababu umekuwa pamoja nami mwanzo wa neno mpaka mwisho wa neno. Mbariki msikilizaji atakayesikia neno hili likafanye kazi ndani yake na kuzaa matunda. Asante Jehova kwa sababu neno lako halitapita bure wala halitaenda bure, litafanya kazi, litazaa matunda. Asante Jehova maana umekuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Ninashukuru kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kazi pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.